Katika ulimwengu ambao umejaa shida, umejaa dhiki, umejaa kila kitu, lakini tunapaswa tuelewe kwamba njia za Mungu ni njia kubwa na njia nzuri kuliko njia zetu. Ninajua kama wanadamu tunapitia changamoto nyingi, especially vijana, kwamba vijana tunakumbana na swala zima la maisha kiujumla, kwamba kuna standards ambazo zimewekwa kwamba kufikia miaka fulani lazima uwe na kitu fulani. Hata familia sometimes zinatushurutisha kwamba tunatakiwa tufanye vitu fulani, lakini kila ukiangalia saa ya Mungu, majira yake bado kabisa kwenye maisha yako. Unajiangalia, unaangalia mbele, unaangalia nyuma, hauoni msaada. Kwa nini njia za Mungu ni muhimu zaidi kuliko njia zako? Kwanza cha kwanza unatakiwa kujua kwamba macho ya Mungu hayatazami kama unavyotazama wewe. Biblia inasema macho ya Bwana yapo kila mahali, ukisoma kwenye Mithali 15 mstari wa 3, yakimtazama mbaya na mwema. Kwa hiyo macho ya Bwana yapo kila mahali, yanatazama wapi ambapo anatakiwa kifanyike hiki, wapi ambapo kinatakiwa kifanyike kile. Lakini macho ya wanadamu yapo sehemu moja, yanawezekana yakawa na kuangalia wewe una miaka labda 27, 28, 29, you have to succeed no matter what. Hayo ndio macho ya binadamu yalivyo, na ndio maana leo tupo kwenye ulimwengu ambao jamii inatulaumu sana mabinti kwamba oh, mabinti wa siku hizi wanataka maisha mazuri. Naomba jamii ikae chini ijiulize, ni nani amesababisha tumefika hapa kama sio nyinyi kutushurutisha, kama sio nyinyi kutushambulia kwamba oh, unaona wasichana wenzio wanapika mama ntilie. Kuna watu wangapi ambao leo wanapika mama ntilie toka zamani na hawaja succeed kwenye hiyo mama ntilie, wanazungusha ile ile pesa walionayo mpaka leo hii. Unaona, hakuna chochote cha maana kilichofanyika. Mwisho siku mama ntilie wengi wanakuwa wanatembea na wanaume za watu, lakini bado kuna watu wanasema oh, unajua kuna wenzio ambao wanafanya mama ntilie. Okay fine, unataka nifanye mama ntilie, ni nini ambacho umenifanyia? Ni mtaji gani? Unajua mimi nitapata wapi mtaji? Jamii haijui hicho kitu. Kwa hiyo leo tupo kwenye ulimwengu ambao vijana tunaona ndio tunampenda Mungu, ndio tunamheshimu Mungu, lakini bado tunaona njia za Mungu ni ngumu kwa sababu ya maneno ambayo yanasemwa na watu. Kwa hiyo you have to understand kwamba macho ya watu sio macho ya Mungu, waonavyo watu sivyo waonavyo Mungu. Jiulize kutoka kwa Yusufu. Yusufu kipindi yuko gerezani haimaanishi kwamba vijana wote walikuwa wako gerezani, haimaanishi kwamba vijana wote walikuwa hawana kazi ya kufanya. Ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 40 walikuwa navyo vitu vya kufanya, lakini Yusufu alivyokuwa yuko gerezani ilikuwa ni muda wake wa Yusufu kuwa gerezani. Na wewe you have to understand kwamba kama sasa hivi ni muda wako ambao huna chochote, you have to accept that. Haijalishi jamii inasema nini, haijalishi jamii inataka nini, unatakiwa ujue macho ya Mungu yanavyotazama sivyo wanadamu wanavyotazama. Alafu kuna mtu ambaye nimemsaidia hapa. Hautakiwi kusema oh, unajua mama yangu amesema hivi, oh, no. Na kitu cha pili ambacho unatakiwa uelewe kama kijana ambaye unajitafuta ni kwamba mawazo ya Mungu sio mawazo ya wanadamu. Biblia inasema mawazo yangu sio kama mawazo yenu na njia zangu sio kama njia zenu. Jinsi mbingu ilivyo juu kuliko ardhi ndivyo mawazo yangu yalivyo juu kuliko mawazo yenu. Ukisoma kwenye Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba wanavyokuwazia wanadamu sivyo wanavyokuwazia Mungu. Leo hii nimesema kwamba jamii inalaumu vijana wamekuwa wavivu, mabinti wamekuwa nini, lakini ni nani amesababisha tumefika hapa? Ni jamii ndio imesababisha tumefika hapa, kutokana na kwamba toka tupo wadogo tulikuwa hatufundishwi kwamba maisha yako mtegemee Mungu. Tunaona anasema mtu fulani anafanya kazi kwa bidii, kwa hiyo tunaamini kwamba kwa bidii zetu we can succeed. No, we can't. Believe me, we can't, kwa sababu kuna watu ambao tumeona wanafanya kazi kwa bidii sana, lakini hawako pale ambapo tulitarajia wawepo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna Mungu katikati yao. Biblia inasema utajiri na heshima vinatoka kwangu, ninampa yule ninayemtaka. Unaelewa? Ukisoma kwenye Mithali 8 mstari wa 18. Kwa hiyo sio kuhusu bidii hapa, ni kuhusu ni nani ambaye anataka kumpa huyo mtu ambaye anaweka hiyo bidii. Unajua bidii inaweza, kuna watu ambao wanaweka bidii katika vitu na hakuna kinachoendelea, unajua mpaka leo. Unaweza mtu huyo ameanza kulima toka zamani, jamani, toka zamani analima, angetafuta kitu kingine. Tumesikia mambo hayo mtaani watu wakisema. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hayuko katikati. Kwa hiyo kama kijana unatakiwa uelewe kwamba mawazo ya Mungu anayokuwazia sio yanayowaza watu wengine. Watu wengine wanaweza kuwa wanawaza kwamba oh, labda ungefanya hivi, ungeenda hapa, ungeenda hivi, ungekuwa umefika mbali. Kwa hiyo unasema oh, ngoja nifanye, lakini unaona kila ukifanya hicho kitu hakiendelei. Muulize Mungu. Sema Mungu, nataka nini mimi nifanye? Kwa sababu ninajua kabisa mawazo unayoniwazia mimi ni mema. Kwa hiyo vijana wengi tumeenda shortcut kwa sababu Kwa sababu tumeishi katika mawazo ya watu wengine, kwa sababu tumeishi katika mawazo yale ambayo wao wanatuwazia na sio Mungu anayotuwazia. Unaona, kwa hiyo hutakiwi kufuata mawazo ambayo wao wanayokuwazia. Unajua, naelewa kabisa tupo kwenye ulimwengu ambao mtu yoyote ambaye, sijui niongeaje, mtu yoyote, kijana yoyote ambaye anajitafuta anaonekana kwanza mvivu. Kijana aliyepata, haijalishi amepata kwa njia gani, yule ndo superhero. Lakini mwisho wa siku wale masuperhero wakidondoka, mtu anakwambia oh, wale ambao mlikuwa mnasema role model wenu mmeona wanavyofanya. Lakini haya yametoka wapi? Yametoka kutokana na mawazo ya watu wengine. Ladies, believe me, mafanikio yapo tofauti kwenye macho ya kila mtu, na jamii inapaswa pia ielewe mafanikio yapo tofauti kwenye macho ya kila mtu. Wewe unaweza kuona mtu kuwa na fedha nyingi ni mafanikio, kuna mwingine anaona kabisa kuwa na mke ni mafanikio kwake, mwingine anaona kuwa na Mungu ni mafanikio kwake, mwingine. Kwa hiyo tusishinikizane inapokuja suala la maisha. Kila mtu afanye yale anaona ambayo Mungu amemwagiza afanye. Hata kipindi cha Nuhu, Nuhu alivyokuwa anajenga safina, kuna watu ambao walikuwa wanatafuta fedha. Unaona, kama Nuhu angesema ngoja nitafute fedha, napoteza muda wangu kwa ajili ya kutengeneza hii safina, asingefika kwenye lile kusudio ambalo Mungu alitaka alifanye. Kwa hiyo usiishi kulingana na mawazo ya watu wengine. Hebu msikilize Mungu, kuna raha katika kumsikiliza Mungu. Lakini pointi yetu nyingine ambayo inaweza kukusaidia ni kwamba saa ya Mungu sio saa ya wanadamu. Vijana wengi tunaishi kwenye saa za leo natamani sana tuongelee maisha tu kwa kiujumla tu, ni maisha leo. Tunaishi kwenye saa za wazazi wetu, tunaishi kwenye saa za shangazi zetu, wajomba zetu, jamii kiujumla. Jamii saa yake inasema kwamba kijana miaka 25 anatakiwa awe ameoa, ana maisha mazuri, ana nyumba, ana kila kitu. Kwa hiyo ni kama vile tunakimbizana na muda na saa ya wanadamu. Lakini sikiza nikwambie Biblia inavyosema. Mdogo atakuwa nini? Atakuwa maelfu, na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo kwa wakati wake. Isaya 60 mstari wa 22. Lakini Biblia inasema kusoma kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9 kwamba siku moja kwa Mungu ni sawasawa na miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni sawasawa na siku moja. Kwa hiyo kumbe majira yetu tunavyohesabu na kwa Mungu ni vitu viwili tofauti. Yeye ndio anayejua saa yake haiendi mishahara yetu kama saa yetu sisi. Kwa hiyo kwa haraka haraka kama vijana tunaona kabisa kwamba saa yangu mimi inagonga miaka labda 35. Na miaka 35 sina kitu chochote, sina jambo lolote nalofanya. Kwa hiyo inabidi nianze kufanya yale wanayofanya watu wengine. Ngoja nikupe mfano mmoja kwenye Biblia, labda utaelewa vizuri ninavyosema saa ya Mungu sio saa ya wanadamu, jinsi Mungu anavyo operate sio mwanadamu. Ukisoma Biblia yako vizuri kwenye Mwanzo sura ya 30, Yakobo alikuwa anafanya kazi kwa Laban, right? Wote tunalijua hili. Alipokuwa kwa Laban alimuoa Lea, akaja akamuoa Raheli. Raheli alivyojifungua Yakobo akaenda kwa Laban akamwambia kwamba nataka niondoke nikashughulikie mambo ya nyumba yangu mimi mwenyewe, kwamba aende mbali akajitafute. Kwa nini? Kwa sababu anapaswa awe na mali kwa umri alionao. Lakini sikiza saa ya Mungu ilivyo ya ajabu. Mungu alimwambia Yakobo, hapo hapo kwa Laban, hapo hapo utapata utajiri, utapata kondoo wenye milia. Mwambie Labani hivi na hivi na hivi kwamba kondoo wenye milia watakuwa kwangu, watafanya hivi na hivi. Kwa hiyo na ndivyo ambavyo ipo. Kwa hiyo hapo nadhani tumemwona jinsi Yakobo alipopata utajiri. Yakobo alitegemea kwamba angepata utajiri kwa kuondoka kwenda kujitafutia huko mbali, kwamba saa inaenda, anabidi aende mbali kwa sababu majira yanaenda. Lakini Mungu alimwambia nataka ukae hapo hapo kwa Laban, utaupata utajiri ukiwa hapo kwa Laban. Na ndivyo ilivyo leo hii. Watu wengi kwa sababu saa inaenda, watu wanakimbia huku wanakimbia kule, wakikimbizana na muda. Muda ni wa Mungu, na Mungu anaweza akaamua kufanya kwa muda wowote anaotaka yeye, lakini sio muda ambao tunaotaka sisi. Sio kama kuna kijana yote ambaye ananielewa, kijana mwenzangu. Yaani kuna mambo ambayo tunatamani tu ya accomplish mapema kuliko kawaida, kwa sababu saa yetu inaenda, unaona? Lakini saa ya Mungu iko tu, imekaa tu hapo hapo, haiendi tofauti. Inaenda tofauti na sisi. Kwa hiyo you have to understand kwamba Mawazo ya Mungu kama nilivyosema pointi yetu nyingine iliyopita, lakini pia saa ya Mungu majira yake ni tofauti. Akiamua kufanya anafanya. Tumeona kina Yusufu akiwa amesucceed akiwa na miaka 30. Yesu alianza kufanya kazi akiwa na miaka 30. Kwa hiyo unakuja kugundua kumbe Mungu saa yake ni tofauti na yetu. Ingekuwa kwa dunia yetu sisi, ungesema kwamba kijana unasubiri miaka 30 uanze kufanya kazi ya Mungu. Unasubiri miaka 30 utoke nje, kuna nini? Lakini majira ya Mungu anasema kwamba anampika mtu kama vile ambavyo alikuwa anampika Yohana Mbatizaji akiwa yuko kule jangwani mpaka muda wake wa kushuka kuja Yerusalemu. Na ndivyo ambavyo ipo kwa vijana. Elewa kwamba saa ya Mungu ina operate tofauti kabisa na saa zetu sisi. Sisi tunaangalia miaka, tunaangalia muda, tunaangalia siku, lakini kwa Mungu anakuambia siku moja ni sawa na miaka 1000. Wewe leo unaweza kuwa unajiona una miaka 28, lakini kumbe kwa Mungu una miaka 12. Kwa hiyo yes, ni hivyo. Haya ni mawazo yangu, haipo kwenye Biblia, lakini haya ni mawazo yangu tu. Nimesema kwamba upaswi kukimbizana na saa ya wanadamu, unapaswa kuelewa saa ya Mungu na wakati wa Mungu, kwamba ni wakati sahihi kabisa ambao Mungu anataka kitu kitokee. Lakini pia cha mwisho, unapaswa kitu ambacho unatakiwa ufanye kama kijana, kuwa mvumilivu, kuwa na imani. Niseme imani, amini kwamba ikifika muda wako utafanikiwa. Biblia inasema kwa kuvumilia kwake akaipata ile ahadi. Ukisoma kwenye Waebrania 6 mstari wa 14 na 15 inasema hakika yangu ni kukubariki, nami nitakubariki, na kukuongeza nitakuongeza, na kwa kuvumilia kwake akaipata ile ahadi. Kwa hiyo you have to understand this kwamba kuvumilia, kuweka imani ndio kitu muhimu. Haijalishi unapitia changamoto gani, lakini unatakiwa uelewe kwamba uvumilivu wako na imani yako ndio ambayo itakufikisha kwenye lile kusudi ambalo Mungu amekuitia. Umri ni namba, saa ni majira, mawazo ya watu ni maneno tu. Unapaswa uelewe, macho ya watu ni macho tu ya nyama, sio ya rohoni. Kwa hiyo you have to understand kwamba imani yako thabiti ambayo umeweka kwa Mungu kuna siku itazaa matunda. Biblia inasema kwamba yote yanawezekana kwake yeye aaminiye, yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Mathayo 21 mstari wa 26, lakini pia Marko 9 mstari wa 23. Kwa hiyo unapaswa uweke imani na uwe mvumilivu. Haijalishi watu wanasema nini, wanaona nini, wewe unaona nini? Mungu alimuuliza Musa, unaona nini mbele yako? Mungu alimuuliza Ezekiel, unaona nini? Wewe unaona nini? Mungu alimuuliza Yeremia, unaona nini mbele yako? Maono aliyokuwa anayaona. Alisema naona chungu kinatokota. Na wewe unaona nini mbele yako? Mungu anachokuambia, kile unachokiona ndicho ambacho unatakiwa ukae ukisimamie, sio yale ambayo watu wengine wanayaona. Ndio maana nasema mafanikio yako tofauti kwa kila mtu. We have to understand that kwamba sio kama unaona mafanikio ni kuwa na duka la nguo, kuna mwingine anaona mafanikio ni kuuza miogo, kuna mwingine. Kwa hiyo nini ambacho unakiona wewe? Basi kaa kwenye kile ambacho unachokiona, sio kile ambacho wanachokiona wao. Wao wanachokiona hakiwezi kukufikisha wewe kwenye maono yako. Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Naona Mithali 29 mstari wa 18. Kwa hiyo na wewe unapaswa uelewe kwamba maono yale ambayo unayaona yatakufanya ujizuie kwenye kufanya nini? Kumdoubt Mungu. Yatakufanya wewe ujizuie kwenye kusikiza maneno ya watu, kwenye kuangalia majira. Yatakufanya wewe ujizuie kwamba oh, natakiwa hapa nisiendelee kufanya hivi vitu vibaya, niendelee kukaa kwenye lengo. Kwa hiyo ni hayo tu ladies. I hope nimemsaidia mtu mwingine. Mimi pia nipo kwenye journey hii hii ya kujitafuta, lakini nina imani kwamba Mungu atafanya kwa wakati wake na kwa majira yake, kwa sababu mawazo yake, njia zake, saa yake sio kama saa wanadamu. Kwa hiyo ni hayo tu. Jina langu naitwa Tabitha. Msisahau kusubscribe, kulike, comment and share. Bye, see you next time. Ninawapenda sana. Mungu awabariki mno mno. Tena awazidishie, azidi kuwatia nguvu. Najua kwa kijana sio jambo rahisi, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Nasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Tuna nguvu na tunaweza. Amina.